J, so Friday Night Live baby, and tuko live kutoka pande za Mikocheni, Dar es Salaam. For now kina Dula wanakula break kidogo. Nataka nikuchane kwamba Wakabet ndo betting company kutoka Tanzania ambayo sasa hivi inashindisha watu mchele mwingi zaidi, na hii ni kutokana na bonus ambayo wameileta sasa hivi. Nazungumzia karibu pamoja na Teleza bonus. Cha kufanya, ingia kwenye simu yako ya mkononi sasa hivi, andika www.waka.bet, lakini pia kama una app ya Wakabet kwenye simu yako utakuwa ni mchongo rahisi sana. Nenda sehemu ya kujisajili pale, andika jina lako, andika nambari yako ya siri, andika nambari yako ya simu. Baada ya hapo unaingiza key code ambayo ni EATV. After that ni wewe tu kuendelea kutandika mikeka mpaka shilingi milioni 69 za Kitanzania kwa jero tu. Imagine that's Wakabet do on Friday Night Live. Minute to King Smash, big things popping, body things topping. I got Nuhu Mziwanda in the studio.
Yo, yo.
Ni aje mzee wangu?
Kama kawa mzee.
Ah, Nuhu, umpendeza sana mwanangu.
Shukran, nashukuru.
Eh bwana, ulisha kufikiria kuwa mtu fulani hivi modo na nini ukiachana na issue za muziki, kwa sababu unaonekana unapendeza sana kwenye hilo?
Ah, hapana, sijai kufikiria.
Ni fursa nyingine ya kibiashara hiyo.
Najua lakini sio hobi yangu sana.
So hobi yako.
Mi nafanyaga.
Kwa hiyo ikitokea mtu labda akasema nataka afanye kitu na wewe fresh tu.
Sawa, inategemea tutakubaliana vipi, tunaweza kufanya kazi, lakini sijai kufikiria kuwa modo.
Safi sana.
Yeah.
Kwenye chemba bana, chemba ya The Rico Share East Africa Radio shapiga story bana Nuhu. Umeona piga story na Dickson Msami pale na akasema kwamba katika vitu vyote ambavyo vishakutokea nyuma hakuwahi kutengeneza kitu hata kimoja.
Yeah.
Ushaona eh? Yeah, alikuwa ni maisha real ambayo alikuwa anayapitia, lakini moja ya michongo ambayo anaheshimu sasa hivi ni kufanya kazi kama jinsi ambavyo anatakiwa kuifanya.
Yeah.
What up?
Yeah, sure.
Mmoja shikaji ambao wanaheshimu kile ambacho wao wanakifanya day by day. Si ndivyo eh?
Kama kawa. Yeah, man.
So, Nuhu Mziwanda umekuwa kimya kidogo. Ah, Linenga.
Niambie mzee wangu.
Fresh baba.
Hem, stukisha interview kidogo salimiane kidogo.
Eh bana, Linex bana amekuja kwenye Friday Night Live tupigana story pia kuhusiana na michongo ambayo inaendelea na muziki wake. So for now nipo na Nuhu Mziwanda. What you got boy? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kuna story tuliletewa hapa bwana na jamaa mmoja hivi anasema kwamba Nuhu bana amekuwa ni mtu wa madeni sana, yani maduka mengi ya nguo yanamdai Nuhu Mziwanda. Hii issue kweli kwanza?
Unajua mtu kishaamua kuishi maisha haya ambayo tunaishi, mtu anaweza kuongea chochote juu yako. Sidhani na sifikiri na sina hiyo tabia na sijai kufanya kitu kama hicho.
Okay.
Kwa hiyo mtu yote anaweza kuniongelea mimi, mtu yote anaweza kuniongelea mimi kwa ubaya, it's cool.
Sauti kidogo Nuhu.
Lakini sidhani mimi ukiniona mwenyewe, sidhani kama unaweza kufikiria naweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kama mtu kaweza kuongea kitu kama hicho, cool. Ni yeye kaamua kuongea, lakini kitu kama hicho hamna na kiwezi kutokea.
Oya sikieni. Wewe mwana kutoka Ilala wewe nani wewe bana. Nuhu adaiwi. Huyu hapa ameclear hiyo issue kupitia Friday Night Live. Anasema kwamba adaiwi na mtu yoyote, yani hiyo issue haipo. Umeona bana? So tuzungumze kuhusiana na muziki sasa hivi, naona producer mpya pia, uko na click moja.
Yeah.
Na kuona sana mitaa ya Mbezi Beach sasa hivi.
Yeah, of course kuna studio kule nafanya kazi, ukiachana na studio yangu. Kwa hiyo naendaga kule nafanya kazi, tunaelewana, tunalipana, then nakuja narudi kufanya kazi pia kwenye studio yangu, sababu ukiachana na kuimba mimi ni producer pia. Kwa hiyo kuna nguvu pia inabidi niiweke katika production. Yeah, kwa hiyo kuna studio mara nyingi nakuwa naonekana Mbezi, naenda nafanya kazi.
Okay.
Hivyo nikimaliza kule kazi narudi Last Born Record naendeleza kazi zangu za kawaida.
Kuna artist wa kike bana ushakumleta hapa Nuhu.
Yeah, sure.
Na mpaka sasa hivi watu wanauliza haoni chochote, bado mnaendelea kufanya kazi au kitu gani kinaendelea between wewe na yule msanii wako?
Sidhani kama watu waoni chochote, vitu vinaonekana na kazi zinafanyika. Bi Aisha kashaachia project yake na ni msanii mpya, nimemtambulisha. Kwa hiyo kuna project zake zingine pia zinakuja. Ile ni kazi yake ya kwanza. Umeelewa? Kwa hiyo bado pia anahitaji power, anahitaji support kutoka kwa medias, presenters, TV station, radios kuweza kumfanya Bi Aisha aweze kuwa mtu pia na kufikia malengo yake. Kwa hiyo ule ndio mwanzo wangu mimi, video yake ya kwanza Kamanda tumeshoot na Traveler. Umeelewa? Then kuna project zake zingine pia zitakuja. Yeah.
Eh bana, Nuhu Mziwanda Friday Night Live, we got Linex, Linenga. Ah, Linex. Eh bana, hebu Nuhu mpasie mic bwana, bwana Mjeda hapa.
Kwanza nu inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa.
Hatuonani
Mjeda.
Ngoga kimbia studio onekana.
bwana wewe. Sio mimi mtu wa mpela mpela mzee wangu, nikilala leo nilivyolala leo ninavyoamka kesho tofauti.
Acha, acha.
Sema taibuka maji. Mzee wangu
Vuta mic hapo mwanangu hapo.
Unamaanisha unataka kunihoji?
Umefanikiwa sana mzee wangu, sema una kitu. Umeonekana kufanya kazi na Lady Jay Dee kipindi cha nyuma hapa, ilikuwa ni project nadhani iliyopita, ilikuwa ni ngoma fulani hivi kali na nini.
Yeah. Yeah.
So far mafanikio yakoje? Umemweka dada pale, wanamuita Queen of Bongo Flava, Lady Jay Dee. Mafanikio yakoje so far kufanya kazi na Lady Jay Dee?
Cha kwanza mimi sikufanya wimbo na Lady Jay Dee kwa kibiashara, kwa sababu ya biashara tu.
Okay.
It was a dream yani. Nilikuwa na release dream pale.
Mike.
Pale nilikuwa na release dream yangu kwa Sababu ni mtu nilikuwa naota kufanya naye kazi. Kwa hiyo sikufanya naye kazi kwa sababu za kibiashara. Sawa, biashara ipo, lakini cha kwanza ambacho nilikiangalia, cha kwanza kabisa ilikuwa ni kurelease ndoto yangu kwamba nimerekodi mimi na wimbo kwenye historia yangu kwamba au na album bwana, kwenye album yangu bwana mimi na wimbo nilimfanyaga na Jay Dee. That's it.
Kwa hiyo Linex sasa hivi hayuko kibiashara, anatimiza tu ndoto.
No, unajua kwenye ndoto sasa si ndio zinakuja biashara huko huko. Unajua saa nyingine kwenye music yani kuna jinsi ambavyo kuna kitu pia naona kinasababisha pia hatupati audio kali nowadays, kwa sababu watu wamesahau kufanya mziki, wanafanya hit.
Kitu gani?
Ndio maana tunapata baba gum sometimes, yani unanielewa, hatupati zile ngoma ambazo yani unaweza kusikiza leo, kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, hivyo, kwa sababu watu wanapambana kufanya wimbo wa kuhit kuliko kufanya mziki.
Oh.
Kwa hiyo unaweza yani lazima tutangulize love kwanza na mziki, yani kwamba ile love, yani kwamba mimi na love na mziki first, umeelewa? Ndio ije yani ikiwa biashara basi mtu ushukuru Mungu kwamba bwana imekuwa biashara, Mungu mkubwa, hatimaye ile imekuwa biashara.
Oh man. Hatari.
Yeah.
Umezungumza kuhusiana na issue za ndoto hapo. For now, kila kijana au kila mtu ambaye anafanya biashara maybe ana issue fulani hivi ambayo anaifanya, ana ndoto ya kufanikisha jambo lake. Na inapofikia umri fulani kuna kitu fulani hivi ambacho anakuwa anaamini kwamba da, bana, katika miaka miwili au mitatu ambayo inakuja kuna kitu natakiwa nifanye. Sasa kwa sasa hivi Linex ameshafanya ngoma na Jay Dee na nini, kuna ma project ambayo yanakuja.
For real.
Yaani kitu chako ambacho unakiwaza kikubwa zaidi kukifanya kama Linex kwa siku za usoni ni nini?
Cha kwanza kabisa ambacho kiko mbele yangu, kwanza mimi nimerelease wimbo na siku ya tatu saizi, lakini haikuwa plan release ngoma moja, nilikuwa nataka kutoa EP ya ngoma kama 4 hivi.
Okay.
Lakini kuna watu wakanivuta shati ambao wana love, wana huruma na maisha yangu kwenye biashara ya muziki wangu. Bwana Sunday, sio kweli. Tuweke kwanza ili jambo, alafu kama EP tutaweka EP kama ya ngoma 2 au 3 before mwaka hujaisha. Au vipi? Tuweke EP, yani tuweke kwanza nini? I mean tuweke kwanza hii nitasahau, then tuangalie kama tutaweka EP au tutaweka album tarehe 10 siku kama umezaliwa.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. That's Linex bwana mjeda. Yo man.
Yeah.
Ana inspire sana huyu jamaa. Nuhu Mziwanda. It's your time bro. Linex, hebu mgee mic pale Nuhu Mziwanda. Nuhu, we ndoto zako sasa hivi kwa kiwango ambacho umefikia ni kitu gani? Yaani kitu ambacho una dream kabisa, yani hiki chenyewe hichi. Ni kufanya kazi tena na Shilole, kufanya projects zingine kubwa zaidi kuhusiana na michongo yako au ni nini?
Mi na dream zangu mimi kama mimi.
Okay.
Yeah. Na ndio maana nafanya music bado na bado najikuta kama bado ndio kila siku kama naanza. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuja kutoka kwangu na dream zangu ni kupush muziki wangu mbali zaidi, ambao nashukuru Mungu nguvu hiyo naiona. Yeah, naona kwa vitu ambavyo naviachia sasa hivi na kazi ambayo nafanya, naona kweli kuna kitu ambacho Watanzania wanaweza kukielewa au Afrika wanaweza kaelewa au dunia wanaweza kaelewa na kujua Nuhu Mziwanda ni nani. Kwa hiyo kuna vitu vikubwa vinakuja kutoka kwangu ambavyo watu hawezi kuvitegemea kabisa kutoka kwa Nuhu Mziwanda.
That's true.
Yeah.
That's true. Eh bwana, for now inabidi tutazame video mpya kutoka kwa Nuhu Mziwanda, afu pia tutakuja kutazama video kutoka kwa Linex, au sio? So Nuhu Mziwanda, hebu drop hicho kitu mwanangu, Afrika inakutazama sasa hivi na duniani kote kupitia Friday Night Live.
Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Nuhu Mziwanda. Leo nimekuja kutambulisha video yangu mpya kabisa. Nimefanya na Ben Smart, ni msanii pia ambaye yuko chini ya Rasban Record studio ambayo mimi nafanya kazi, umeelewa? Kwa hiyo nimefanya hivi pia kufanya naye collab japo watu hawamfahamu, ili kumwaminisha kwa watu na yeye pia afike ndoto zake. Kwa hiyo Rasban Record tuna wasanii wawili, Biaishi pamoja na Ben Smart. Kwa hiyo Ben Smart ni project ambayo nimefanya naye, kwa hiyo ni Nuhu Mziwanda x Ben Smart, Watanzania waipokee na najua ni video kali, ngoma kali, watu watapenda. Ai, boom.
Amina. Go, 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 Amina. Yeah, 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 Amina. Go, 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 Amina.
Oh yeah, brand new video kutoka kwa Nuhu Mziwanda na tag. So mwanangu umetisha sana kwenye hiyo ngoma. Nimependa sana verse yako pia, verse ya Nuhu Mziwanda ilikuwa ni kali kinoma. Maproducer wa Bongo kwa nini kile yani ile kale kasampo kale nakapenda sana kale.
Mziki unajua unabadilika, ni sound za sasa hivi na ndio zipo. Hata ukidownload sound za muziki wa Afrika wenye ladha ya Kiafrika mara nyingi unakutana nazo. Kama zamani useme kwenye hip hop kuweka watu scratch vik vik vik, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo inaendana na usasa, vitakuja vitachange pia, vitakuja vitu vingine.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo inabidi uende tu na situation inavyokwenda ili watu waweze kupata ladha ya muziki mzuri.
Eh bana, mpatie sasa kipaza hapo msanii wako hapo tumsikie bana, naye azungumze bana, mzee wangu.
Ai.
Ni aje babu?
Poa
Eh bana, uko mikono salama sasa hivi mzee wangu.
kabisa.
Tumetazama video yako sasa hivi, umefanya na Nuhu Mziwanda, nadhani ni tobo ambalo litakufikisha kule ambapo unataka kufika.
Hope so kabisa, nategemea naenda mbali sana.
Kwa nini?
Kwa sababu ni nyimbo nzuri ambayo naipenda kwanza mwenyewe, afu kutokana na comment kabla tujaitoa, kabla tulivyokaa kamati kama team wote imepitishwa yani.
Okay. Safi sana mwanangu, umetisha sana. So ni time ya Linex kutambulisha ngoma yake kupitia Friday Night Live. Atakuja kutuambia pia ni kwa sababu gani ambayo imefanya lete huu mzigo, lakini pia tofauti na kazi zingine ambazo zimepita. So Linex, it's your time now.
Yeah, mimi naitwa Linex Sunday Mjada, Mjeje Jada the VOA wa Kigoma au vipi bwana? For the first time leo nimekuja kuintroduce wimbo wangu unaitwa Nitasahau au vipi? Tuangalie afu tutakutana na mzee kidogo hapa tuzungumze naye vitu mbili tatu kama time itakuwa inaruhusu au vipi? Amini.
Oh yeah.
Yeah.
Tunaweza tukatazame video. Yeah, that's a single man kutoka kwa Linex, brand new gent. Umetazama na umesikiza pia kupitia East Africa Radio, it's a Friday Night Live man. Utofauti wa hii kazi fast fast na kazi zilizopita.
Kwa sababu ni life za watu naishi.
Okay.
Yeah, unajua mara nyingi mimi naposhika peni yangu hivi nikiwa nachora huwa najiangalia mimi nakopita, naangalia watu wengine pia wanakopita. Kwa hiyo there is no way yani mimi niachore nikae niandike wimbo wangu nisikupate wewe.
Hatari sana, naitwa Linex yo. Eh bwana, tunaenda kwa short commercial break then tutarudi kwa sababu michongo inabidi ikae sawa.
Style gani?
Vitu vimekaa vyenyewe bwana. Shout out to you mwanangu, umetisha sana. Single kali na nini fresh. Mzugu yangu karibu sana mjini. Eh bwana, ile inaenda. Nuhu Mziwanda. Shout out to you my boy.
Kitu au sio?
Shout out to you, shout out to you. Eh bwana tumemaliza. Eh bwana tunakwenda zetu break bwana, tutarudi Friday Night Live Minute King Smash was up.